Muislamu akifa yuko na uzima milele. Wewe ukifa uzima milele hauna.
Nani amekwambia?
Ah, si ni Mungu ashasema?
Wamfuatao Yesu wana
Mungu ashasema kaka.
nakwambia, wamfuatao Yesu wamfuatao Yesu kabisa 100%.
Wewe unamfuata wewe? Wewe unamfuata vipi na wewe? Angalia, wewe unamfuata vipi na wewe ulisema Yesu Myahudi, Waislamu na Wakristo. Wewe ni Mkristo, Yesu Myahudi.
Wewe mwenyewe ukaanza kusema Yesu aliingia msikitini ya Wayahudi. Wewe Myahudi, si ndio?
Mimi sijapinga, sikiza kwanza. Mimi sijapinga, sikiza kwanza. Mimi sijasema mimi Myahudi. Mimi nilisema Yesu ni Myahudi lakini anakwenda msikitini.
Msikiti ya nani?
Ya Wayahudi.
Msikiti ya nani?
Si ni msikiti wa Mungu?
Ya Mungu. Kuna misikiti mingapi?
Misikiti ni mingi sana.
Aha. Ya Waislamu?
Ya Waislamu yote, kwani kuna msikiti wa Wakristo?
Aha. Aha. Hakuna.
Wewe kwanza, kuna Mkristo, kuna msikiti wa Wakristo?
Hakuna.
Umeona wapi?
Mimi sijaiona.
Kwa hiyo misikiti yote ni ya wakina nani?
Ni ya Wayahudi na Waislamu.
Kwa hiyo Wayahudi pia wanakwenda msikiti.
Kwa hivyo umekubali Wayahudi wako na Wakristo.
Kwa hiyo yoyote anayekwenda
Ngoja kwanza, umekubali kuna Wayahudi na Wakristo.
Wayahudi ni kabila, sio dini.
Haya, kama ni kabila wanaenda wapi?
Wanaenda kwa msikiti.
Kwa sababu wao wako na kabila na dini gani huko?
Wao kwa dini gani? Kwani anayekwenda msikitini wewe kichwa chako kinakwambia ni nani huyu?
Sisi ni Waislamu.
Takbir!
Wanaenda msikitini ni Waislamu.
Chegichoe huyu kwisha kabisa. Kwisha. Asiposilimu huyo atajua mwenyewe. Yupi? Yupi? Hebu njoo kaka, njoo.
Simama.
Huyu kaka.
Wachana na huyo. Unajua ile kitu unafanya ni kuruka. Mimi nimekuuliza swali. Na wewe ukiuliza nangojea ujibu. Mimi nikikuuliza swali unaanza Waislamu takbiri.
Umeniuliza nini? Ngoja.
Sasa hiyo ni nini? Si ungojee wewe mwenyewe uulizwe swali.
Angalia, mimi nikisema
Acha kushinda kurukaruka. Hiyo kurukaruka haiwezi kusaidia.
Waislamu takbiri, na waambieni Waislamu mtukuzeni Mungu. Wanasema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa.
Mimi sijakataa hivyo unasema.
Sasa
Lakini wewe ukienda kusema, fanya useme, wewe ngoja mimi nikuuliza, wewe unaniuliza maswali na kujibu.
fanya hivi. Uliza.
Kwani yangu inawaka moto ya kuchoma?
Uliza. Uliza.
Sawa sawa.
Uliza.
Mimi niliuliza swali na hiyo swali haukunijibu kutoka jana.
Ipi? Ipi?
Sawa sawa.
Ipi?
Ipi? Kuhusu hiyo swali unashinda ukidanganya watu hapa.
Ipi? Ipi? Ipi?
Huyo msikiti ambao uko ndani ya Biblia. Mimi ninaukataa, sio wa Uislamu, ya Wayahudi.
Okay. Sio wa Kristo.
Sawa sawa.
Sio wa Kristo.
Umeandikwa Wayahudi.
Sio wa Kristo.
Yes.
Kwa hiyo Yesu hajakwenda kwa Wakristo.
Hajakwenda kwa alikuja kwa kila mtu mpaka wewe.
Wakristo, Haya, hata kwa huyo alikuja kwake.
Wewe mwenyewe umesema. Hata huyo.
Haya, Yesu alikuja kwako.
Sasa huyo nilikuambia amepotea.
Haya, malizana naye.
Huyo akapotea huyo.
Malizana na huyo.
Huyo akapotea.
Oh, amepotea huyo.
Kwanza simama. Sitaki huyo, nataka wewe unijibu.
Mimi tena.
Mimi sitaki huyo, huyo amepotea.
Hajapotea huyo.
Huyo tukisoma maandiko amepotea.
Ngoja kwanza.
Huyo amepotea huyo mzee.
Wewe mzee, kwa nini umepotea? Mjibu yule. Kwa nini umepotea wewe? Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam.
Umepotea hata wewe. Wacha akuje.
Wajua hapa kuna shida.
Gani?
Hapa kuna shida.
Gani? Uga thina Yesu nitiga gutinda ukiuga kuna shida. Uga thina njigue.
Mpe hiyo. Muoneshe shida iko hapa.
Kuna mimi nilikwambia kuna shida kubwa.
Shida iko hapa. Anajua msikiti ni ya Wayahudi peke yao. Hii ndio matatizo. Lakini hajasoma Biblia. Hii ndio shida. Matendo ya Mitume 6:9. Matatizo ndio hayo.
Haya.
Hayo mwenye umemtoa mapema kweli, knockout game.
Mimi hata amenivunja morali kabisa. 9:6.
6:9 Matendo.
6:9 Matendo.
Sikia hiyo.
Leo
Wala jua kama masinagogi na Wayahudi. Wayahudi kabila. Sikia sasa.
Inasema, lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru.
Lililoitwa sinagogi Anu Wayahudi. Maliza, usimpe maiki.
Inaendelea kusema sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na
Usimpe maiki. La
mwalimu
Malaysia. Maliza, maliza.
Endelea kusema Kilikia na Adna na hiyo hekima na
Sasa hawa masinagogi yote imetajwa hapo ni Wayahudi peke yao, Wakireni, Waiskanda walikuwa Wayahudi hao, ni makabila hiyo kwisha.
Ni makabila jamani.
Ngoja, nimefurahia hivyo umesema. Hiyo masinagogi yote iko na makabila. Yesu aliingia sinagogi ya kabila gani?
Kabila yangu, tulia, tulia.
Ngoja, Yesu aliingia sinagogi gani?
Ukienda kwenye Murang'a kuna msikiti pale pale mjini,
Aha, aliingia ya Murang'a. Hiyo ya Murang'a ndio Yesu.
ndio Saba Saba, wana saba saba pale.
Yesu. Ikawe mahali aliingia msikiti Murang'a, wewe wacha hiyo kelele yako.
Patia maiki, patia ujumbe yako yule jamaa amesimama hapo. Hiyo kwisha.
Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allah.
Lillahi. Nakwambia Ukikuyuni kwangu Nyandarua, Nyandarua kwangu kuna msikiti. Ni msikiti wa Gikuyu. Oh, wana waurite.
Huyo Muislamu amesema na swali. Mwalimu, Muislamu analalamika, anasema ako na swali, mumsikize na yeye
Ngoja kidogo, ngoja tuwapatie Wakristo.
kwa leo.
Tunawapatia Wakristo kwanza, tupatie wamesimama. Huwa alitoroka. Andiko lako ulipata?
Sikutoroka, nilikatazwa mic.
Andiko ulipata?
Nilipata andiko.
Ambe soma.
Nataka niseme ya kwamba
Hebu kidogo, sitaki. Nilikuuliza nini?
nataka nisome maandiko.
Nilikuuliza nini?
Hapana, mwalimu, unakataza watu wasikie ukweli.
Nilikuuliza nini? Nilikuuliza nini?
Unakataza watu wasikie ukweli.
Nilikuuliza nini?
Yesu ndiye njia jameni, njooni kwa Yesu mpate uzima wa milele.
Hebu kijana, hebu nikuulize.
Nasoma andiko. Nasoma andiko.
Nilikuuliza nini?
Nasoma andiko.
Nilikuuliza nini?
Hebu subiri,
Uliuliza kama mbinguni sisi tunaenda mbinguni.
subiri hapo, mimi ndio chairman. Nasema hivi, mwalimu anakuuliza, alikuuliza nini ndio ujibu?
Kama sisi wa Kristo tunaenda mbinguni.
Andiko sasa, andiko.
Ndio andiko nasoma.
Andiko ndio hiyo.
Haya, nasoma mwenyewe.
Anaenda mbinguni.
Nasoma mwenyewe. Mathayo 8 mstari wa 11 inasema ya kwamba nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Sio ufalme wa peponi, ufalme wa mbinguni.
Kaka, kidogo, hebu kidogo.
Na jana tulisema, ngoja bana nimalize.
Kidogo, kidogo, hebu kidogo ndugu yangu.
Hapana, ngoja nimalize. Mwalimu, aha.
Kidogo. Usirukie rukie. Imetajwa watu watakuja kulia na kufanya nini?
Naam, nawaambieni ya kwamba
Hebu penda hapo isomwe.
aha.
Toa andiko isomwe.
Nyinyi mnasoma
Sema andiko lisomwe. Kitabu gani? Soma.
Inasema, sikiza vizuri na naomba wa nje watu wasikie vizuri. Inasema, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, koma, nao wataketi pamoja na Ibrahimu, hawajatajwa ni kina nani hao wengi, na Isihaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Hawakutajwa ni kina nani.
Mpe maiki. Wametajwa.
Hawa wengi kulingana na Yohana 3:16 ni kwamba wale wote watamwamini Yesu watapata ufalme wa mbinguni.
Sijakuuliza kulingana na wewe, hebu. Wacha. Kijana.
Na naomba mwalimu, unanikataza niseme ukweli.
Kijana. Kijana. Kijana, kijana nisikize.
Haya, unanikataza niseme ukweli.
Nisikize. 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 Hao waliotajwa wengi wametajwa jina.
Unaweza tumia Biblia maandiko mengine
Jibu ndio ama hapana?
iko ndani, maandiko mengine,
Wametajwa ni Waislamu ama ni Wakristo?
maandiko mengine ya
Wametajwa ni Wakristo ama ni Waislamu?
niambie ni nani hao wa kwanza?
Hebu kwanza mpe mic, mpe mic.
Mwalimu haikutaja.
Nataka aya kama hii. Nataka aya kama hii. 40 40 Qur'an, nataka aya kama hii. Wacha kwenda huku kwenda huku.
Anazunguka kama dawa ya mbu jamani, huku huku huku.
Yaani amekifanya hii njia. Tunakufundisha hiyo ni njia unasema tunakufundisha leo njia ni gani?
Sikiliza wewe, inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, inasema afanyaye ubaya, mwalimu,
Basi huko. Soma andiko.
inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, Na afanyaye wema
Afanyaye mabaya hiyo ndio Na afanyaye wema akiwa
akiwa ni Muislamu, naye
ni nani? Ehe. Eh.
ngoja, akiwa ni mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Eh. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Wataingia Eh. Mpe maiki. Umesikia andiko?
Hii ni Korani.
Imesema aje?
Sijasikia vizuri.
Inasema mwalimu, inasema
Sasa utasikiaje na unaongea huku? Utasikiaje na unaongea na huku?
sijui atasikia vipi. Alafu watoto kaeni nyuma huko, kunakuja gari.
Ah, soma msomee.
Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni, kuna sharti, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Eh. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ni I ni Ehe. Mpe maiki. Sharti la kuingia peponi lazima uwe dini gani?
Kulingana na Korani.
Uwe nani?
Kulingana na Korani huko Muislamu.
Nataka katika Biblia, hebu kidogo.
Mimi niko na swali.
Nataka katika Biblia andiko Wakristo wataingia peponi. Kama hakuna sema hakuna.
Niko na swali kwako. Hapana. Niko na swali kwako mwalimu. Yohana 3 mstari wa 16 ikisema ya kwamba watapata ufalme wa milele. Hiyo ufalme wa milele kulingana na Biblia ni mbinguni. Na nimesema ya kwamba Yesu amesema watakuja makabila, watakuja na wote watapata ufalme wa mbinguni, wataenda mbinguni. Na mimi nawaambieni ya kwamba Yesu ndiye njia, anaokoa.
Wacha
Anaokoa watu kutokana na dhambi, shetani na kifo.
wewe kaka, angalia hapa, sikiza kwanza.
Njooni kwa Yesu mpate amani, mpate ufalme wa mbinguni.
Wewe kaka, hebu sikiza kwanza hapa. Wewe unahubiri hapa, wahubiri wako pale wanahubiri hapa, ujibu swali hapa, jibu swali hapa. Wapi Wakristo wanakwenda uzima milele? Wale wanaosema wapi wanakwenda, unahubiri, si uende pale ukahubiri wakupe maiki ama vipi Waislamu?
Ndio.
Yeye ajibu swali, wapi Wakristo wanakwenda uzima milele? Tukufungulia kanisa wewe. Wewe tunakufungulia kanisa kubwa, tunaingia sote hapo, tunakuchangia pesa. Fanya hivi, toa andiko, Wakristo wanakwenda uzima wa milele. Mwalimu ashakuuliza, hubiri.
Kama hakuna, hakuna. Kama iko
Wale wote walioingia katika Kristo wamepotea, mpe andiko.
Sasa huyu ndugu anisaidie.
Maliza na hiyo hiyo. Maliza na hiyo hiyo.
Unaona sasa?
mpe huyo. Nataka kumaliza hii maneno.
Kabisa.
Nataka kumaliza hii. Wakorintho wa kwanza 15 18, Wakorintho wa kwanza.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo.
Kabisa. Wewe soma, fungua usome.
Haya bwana, wacha nifungue. Inasema ingeanzia 15 lakini wacha tu.
Hata 18, nataka 18 mimi.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ehe. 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 Wewe umekosa, umeingia peponi.
Takbir!
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kama wewe ni Mkristo unaenda motoni. Sasa ile Yohana 14:6 alitoa. Sasa Yesu anasema, sasa Yesu akisema yeye ni njia. Alisema yeye ni njia. Marko 12:14 ama Yohana 21:14.
Yohana 21:14.
Ama Mathayo 21:14 ndio mzuri.
Hiyo ndio naona itakuwa nzuri zaidi. 21:14 Mathayo. Sawa kabisa. Inasema na vipofu 21:14.
21:14. 20:14.
20:14.
22, 22:14.
Mathayo. Haya 22:14.
Kama nakosea rudi Marko.
Inasema kwa maana waitwao ni wengi.
Soma 12:14.
12:14 Marko.
Marko.
Sawa sawa. Haya 12:14 kitabu ni cha Marko. Marko
Sikia sasa. Aliposema yeye ni njia, alikuwa anafundisha njia nani? Sikia maneno sasa kusema Yesu ni njia, njia hapa.
Inasema hata walipofika wakamwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, wala kwa maana hutazami
Alipo utazami Dawa ya watu, kwa maana
Inaendelea kusema, lakini hata kwa kweli wafundisha njia ya Mungu.
Sasa hii njia ya Mungu alikuwa anafundisha ni njia gani?
Mwalimu, yani hawa hawatotoa mpaka hii ardhi hii hakuna mtu,
Hakuna mtu. Unasema kidogo, unasema ni ngapi hiyo?
Hawatoi hiyo. Waislamu wamechanga 2500, 4000.
Ulikuwa unataka ngapi? Nataka Waislamu 15 mkopeshe Allah shilingi 100. Tufikishe katika mfuko wetu insha Allah wa safari. Waislamu 15 thamani ya shan bokol bokol. Waislamu 15 mkopeshe Allah, wallahi mkopeshe Allah. Useme nilitoa shilingi yangu 100 ikienda kumtangaza Allah. Waislamu 15 mkopeshe Allah shilingi 100. Hata kama ulitoa, hata kama ulitoa lete 100. Hata kama ulitoa mkopeshe Allah. Sema Allah, ya Rabbi, nina shida zangu nitatulie. Bismillah.
Wawili hao.
Wawili hawa bado 13. Bado 13. Hata kama ulitoa, wallahi mkopeshe Allah 100. Sema Allah, nina shida zangu nitatulie. Nina watatu sasa. Bado 12. Hata kama ulitoa sema ya Allah, nina shida zangu nitatulie. Na kama kuna Muislamu anaweza akazitoa, tutamtilia dua. Waislamu 15 na watatu hapa, nataka 15. Thamani ya shan bogol bogol ken. Ken ken. Ken ken. Thamani ya shan bogol bogol ken. Nimefikisha 5, hebu shika hii ni 5. Bado thamani. Hata kama umetoa, wallahi mkopeshe Allah shilingi 100. Hata kama umetoa, mkopeshe Allah 100. Hii ni magharibi tunaenda kuswali. Katika mfuko wako tufikishe 1500, 4000. Imefika 3000, bado 1000. Hata kama ulitoa. Mashaallah, bado 9. Bado 9, nani mwingine? Hata kama ulitoa, nataka Waislamu 15, sasa bado Waislamu 9. Bogol bogol bogol. Sakal bogol bogol ken. Chunga gari, chunga gari. Waislamu 10, nataka sasa Waislamu 9, lete bogol bogol. Waislamu sakal bogol bogol ken. Ken. Ikiwa ni laba bogol ken. Sada bogol ken. Ana 8 hapa. Haya mwingine lete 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 Waislamu 8.